Ninyi.
The battle against strongholds.
Vita dhidi ya ngome.
The battle against strongholds.
Ujumbe wa leo ni vita dhidi ya ngome za adui.
And I want you to understand as a believer or as a Christian,
Nataka wewe uelewe kama muamini na kama Mkristo,
whether you believe it or not,
uwe unaamini au hauamini,
you are at war.
uko katika vita.
Do you hear me?
Unanisikia ninachosema?
Whether you believe it or not, you are at war.
Yaani uamini au usiamini, wewe uko katika vita.
You have only one enemy.
Na una adui mmoja tu.
The enemy is Satan.
Adui ni Shetani.
And he will try to fight you,
Na anajaribu kukupinga wewe, akipinga hatima yako, akipiga vita mafanikio yako, mipenyo yako akipiga vita, akipiga vita jamii yako.
fight your destiny, fight your success, fight your breakthrough, fight your family. So we are all at war.
Kwa hiyo sisi wote tuko katika vita.
A stronghold.
Ngome.
What is a stronghold?
Ngome ni nini?
A stronghold is a defensive structure.
Ngome ni jengo lililozingirwa.
It can be positive or negative.
Inaweza ikawa hasi au chanya.
Strongholds is a defensive structure.
Ngome ni jengo lililo na ulinzi au lililozingirwa.
For example, in the olden time,
Katika nyakati za Agano la Kale,
when people go to war,
watu wakienda vitani
they have some shields
walikuwa na ngao fulani hivi kama maskari wa Kirumi.
like Roman soldiers. These shields protect them from any weapon that comes over them.
Hizi ngao zilikuwa zinawalinda wakati mashambulizi yanakuja upande wao.
So through the shield
Kwa hiyo kupitia hizi ngao pamoja na ile chepeo
and the helmet, it protects their head
ilikuwa inalinda vichwa vyao,
so that when the enemy struck them, the helmet will save them.
ili kwamba adui akiwashambulia basi ile kofia itaweza kuwazuia,
The breastplate protects their heart.
na ile dirii ya haki inazuia mioyo yao.
So all the armor can be as protection or a stronghold.
Kwa hiyo silaha zile zote zinaweza kuwa ni kama ulinzi au ngao.
The Bible says in Psalm 9 verses 9,
Biblia inasema katika Zaburi mlango wa 9 mstari wa 9,
the Lord is a refuge for the oppressed,
Bwana ni kimbilio kwa wanaoonewa,
a stronghold in the time of trouble.
ni ngome wakati wa shida.
So when the believer gets trouble,
Kwa hiyo wakati mwamini anapata shida,
because he's been protected by God,
kwa sababu amelindwa na Mungu,
the enemy cannot
adui hawezi
take anything or do something against him or her.
kuchukua chochote au kufanya chochote kinyume chako au kinyume changu.
So the Bible says, the Lord, the Almighty God, is our stronghold in times of trouble.
Kwa hiyo Biblia inasema Bwana Mungu Mwenyezi ndiye ngome yetu wakati wa shida.
Psalm 91 and verses 1 and 2 says, he who dwells in the secret place of the Most High
Na Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili anasema yeye anayekaa katika uvuli wa aliye juu
shall hide under the shadow of Almighty.
ataketi katika uvuli wa Mungu mwenye enzi.
He is my refuge and my fortress.
Yeye ni ngome yangu na ni kimbilio langu.
So when a believer hides under the shadow of God,
Kwa hiyo wakati mwamini anapojificha chini ya uvuli wa Mungu,
God protect the believer.
Mungu anamlinda mwamini.
So the shadow of God is a place of stronghold.
Kwa hiyo uvuli wa Mungu ni sehemu ya ulinzi wetu.
So when you are in a stronghold, the enemy cannot touch your life.
Kwa hiyo ukiwa katika ngome, adui hataweza kukugusa maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are in the stronghold of the Lord.
Kwa hiyo tuko katika ngome ya Bwana.
So a stronghold is a defense.
Kwa hiyo ngome ni ulinzi,
We have satanic strongholds
lakini tunazo ngome za kishetani, za kiibilisi,
that occupies our minds.
ambazo zinamiliki mawazo yetu.
On the church of Paul,
Moja ya makanisa ya Paulo
in the book of Romans, sorry, the book of Corinthians,
katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Wakorinto
chapter 2,
mlango wake ni wa pili,
Paul has been teaching the church,
Paulo alikuwa akilifundisha kanisa,
but There were false teachers
Lakini kulikuwa kuna walimu wa mafundisho ya uongo walioinuka,
who rose up in the absence of Paul.
na wakati Paulo hayupo
They began to teach them
wakaanza kuwafundisha wale waamini mafundisho ya uongo.
false doctrine. So when Apostle Paul
Kwa hiyo wakati mtume Paulo alipojua hiyo issue,
got to know it, he exercised his apostolic authority
akatumia ile mamlaka yake ya kitume na akasema
and said in 2 Corinthians 4 verse 10,
katika Wakorinto wa pili 4 mstari wa 10
for the weapon of our warfare,
kwamba silaha za vita zetu si za kimwili, lakini zina uwezo katika Mungu
they are not carnal, but mighty in God to pulling down strongholds.
hata kuangusha ngome.
So when the people came and preached false doctrine, Paul says that we, the believers, our weapons are not carnal,
Kwa hiyo wakati watu wamekuja na wakahubiri mafundisho ya uongo, Paulo akasema hiyo, sisi waamini silaha zetu si za kimwili,
but our weapons are spiritual.
lakini silaha zetu ni za kiroho.
In other words, Paul did not fight those false teachers.
Kwa maneno mengine, Paulo hakupigana na wale walimu wa uongo,
He did not fight them physically,
hakupigana nao kimwili,
but he declared a word and said the weapons of our warfare, they are not carnal, but mighty in God to put down all strongholds, strongholds of imagination.
lakini akatangaza neno na akasema silaha za vita zetu si za kimwili, lakini zina nguvu katika Mungu kuangusha ngome zote, ngome za mawazo.
This time around, the devil is not fighting us in any way.
Hii inaniambia kwamba shetani hapigani na vita sisi kwa njia yoyote.
He is fighting us through our minds.
Anapigana vita kupitia mawazo yetu.
The battleground is in our mind.
Mawazo ndio sehemu ya vita zetu.
He brought a lot of things in our mind.
Analeta vitu vingi kwenye akili zetu.
So people have strongholds
Kwa hiyo watu wana ngome
that bombard their mind.
ambayo inaharibu mawazo yao.
The weapons of our warfare, they are not carnal.
Silaha za vita zetu si za kimwili.
So we pull down.
Kwa hiyo tunaziangusha.
We put down simple means
Kuangusha maana yake kuharibu.
to demolish. We demolish walls from the minds of your people.
Tunaangusha kuta kutoka katika akili na mawazo ya watu.
We deliver people's mind
Tunakomboa mawazo ya watu
through the authenticity of the Word of God.
kupitia uhalali wa neno la Mungu.
The Word of God carries power.
Neno la Mungu linabeba nguvu.
When the Word of God is spoken in power and authority, it demolishes strongholds from the minds of people.
Neno la Mungu linaponenwa, nguvu na mamlaka inaangusha ngome kutoka kwenye mawazo ya watu.
It is my prayer this evening that all forms of stronghold
Ni maombi yangu jioni ya leo kwamba kila aina ya ngome
that the enemy has put in your mind shall be destroyed by the word of the living God.
ambayo adui ameweka kwenye akili zako itaangamizwa kwa neno la Mungu aliye hai.
Now, what causes strongholds?
Nini kinasababisha ngome?
Why is it that Satan puts strongholds on people?
Ni nini hicho ambacho Ibilisi anaweka ngome kwa watu?
There are a lot of things
Kuna vitu vingi
that becomes a doorway.
ambayo inakuwa ni mlango.
A doorway is a place when the believer opens, it gives permission to the devil to touch you.
Mlango ni mahali wakati mwamini anaufungua inampatia ruhusa shetani akuguse.
The doorways of rebellion,
Yaani kwa mfano mlango wa uasi, mlango wa kiburi,
doorways of pride, doorways of rebellion, doorways of sins,
mlango wa uasi, mlango wa vitu fulani wa dhambi,
doorways of disrespect.
mlango wa kutokuwa na heshima, ni milango
They are doors that Satan passes through
ambayo shetani anaipitia hiyo
to touch the life of a believer.
kugusa maisha ya mwamini.
Let me let you to understand,
Wacha nikufanye uelewe,
your spiritual father,
baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho,
your spiritual mother, your biological mother,
baba yako wa kimwili
your biological father
na mama yako wa kimwili
has supernatural ability
wana uwezo wa kiungu
to declare a word either for blessing or curse.
wa kutangaza neno, eza ni la baraka au la laana.
Your spiritual father,
Baba yako wa kiroho,
your physical father, both of them, they have power.
baba yako wa kimwili pia, wote hawa wawili Wanazo nguvu.
Anytime they declare a word, whether it's negative or positive, it can affect your life.
Na kila wakati wanapotamka neno, inawezekana neno la ubaya au la uzuri, hilo neno linaweza kuathiri maisha yako.
And I plead with you as believers, as young men and young women, and the ministers, even though if the Lord calls you
Na ninakusihi leo kama waamini, kama vijana wa kike na wa kiume na wahudumu wa Injili, hata kama neno limekulaani,
to become a pastor
hata kama Mungu amekuita uwe mchungaji katika kanisa la mahali pamoja
in a local church and you want to leave the church, please, for God's sake, ask your spiritual father,
na unataka kuondoka kanisani, tafadhali kwa ajili ya kusudi la Mungu, omba baba yako wa kiroho akuruhusu, na muombe huyo baba wa kiroho akuombee na akubariki na akuachilie.
ask for permission, and ask him to pray for you and bless you and release you. If you live on your own accord
Na kama unaishi tu kwa maisha yako kivyako vyako kwa njia ya uasi,
by means of rebellion, your spiritual father mouth has been anointed by God.
baba yako wa kiroho hata kama amepakwa mafuta na Mungu,
Whatever word he will say to you,
shetani atakwambia,
it will affect you.
na yale maneno aliyosema yatakuathiri.
Many young pastors
Kila neno lilopita,
have shipwreck
kuna maisha ya mtu ambayo yameharibikiwa mahali katika huduma,
in ministry because they open a door
kwa sababu walifungua mlango kwa ajili ya shetani
for Satan to put a stronghold in their life.
kuweka ngome katika maisha yao.
Now let me tell you a story in Genesis chapter 49.
Wacha nikwambie hadithi hapa. Katika Mwanzo 49, Yakobo alikuwa mzee wa umri
Jacob was very old, and he called all the 12 sons,
na akawaita watoto wake 12 na akaanza kuwabariki.
and he began to bless them. Jacob was a prophet.
Yakobo alikuwa nabii.
So he said, my sons, come.
Kwa hiyo akasema, watoto wangu kujeni,
I am going to tell you what will happen in the future.
nitaenda kuwaambia nini kitatendeka kwenye maisha yenu ya baadaye.
And he began with Reuben.
Na kaanza na Rubeni.
Reuben was the firstborn.
Rubeni alikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
And the Lord said to Reuben, Reuben, you are unstable like water.
Na Bwana akasema kwa Rubeni, Rubeni, wewe hauna uimara kama maji.
You are unstable like water.
Maisha yako hayana uimara kama maji.
You went on your father's bed.
Ulipanda kwenye kitanda cha baba yako
You slept with my wife.
na ulilala na mke wangu.
Reuben, you shall not excel.
Ruben, hautafanikiwa.
Now, in the culture of the Jews, the firstborn supposed to take the inheritance of the father.
Sasa katika tamaduni za Kiyahudi, mzaliwa wa kwanza anastahili kuchukua urithi wa baba.
So the father cursed Reuben.
Kwa hiyo baba akamlaani Ruben.
Hallelujah.
Haleluya.
And he went to Judah, Levi.
Akaenda kwa Lawi.
Levi,
Lawi,
they are the people.
hao ndio watu
When Jacob left Laban,
wakati Yakobo ameondoka kwa Labani,
they went and built their tent near a city.
walienda wakajenga hema yao karibu na mji.
And the king
Na
of that city saw one of Jacob's daughters,
mfalme wa ule mji akaona mmoja wa binti wa Yakobo
and he fell in love with her.
na akampenda.
But the man did foolishly.
Lakini jamaa akafanya kijinga.
Instead to come to Jacob,
Badala ya kwenda kwa Yakobo,
she forced the lady and lied with her.
akamlazimisha yule binti alale naye.
That is Dinah.
Hiyo ni mbaya sana.
So when Reuben heard about it, they went to the city and tell them that if you want to marry my sister,
Kwa hiyo wakati Rubeni alikuwa amesikia hii habari, wakaenda mjini na wakasema, kama unataka kumwoa dada yangu, Rubeni akasema wanaume wote lazima watairiwe.
all the males have to be circumcised. So all the males, including the king and the king's son, who loved Dinah, they were all circumcised.
Kwa hiyo wanaume wote, hata pamoja na mfalme mwenyewe na mtoto wa mfalme ambaye alimpenda yule binti, wote wakatairiwa.
And the 3 days time, when the water was very hot,
Na baada ya muda wa siku 3, wakati jua limewaka sana, Lawi
Levi and his brothers went to the city.
akaenda mjini, na Biblia inasema
And the Bible says they slain all the men.
wakaua wanaume wote.
Jacob was a man of God.
Yakobo alikuwa ni mtu wa Mungu.
Even though the prince of the king
Hata kama makuhani wa mfalme
has done foolishly,
kijinga
to disgrace Jacob.
kumfanya Yakobo aibike
But the attitude of Levi.
kwa sababu ya mtazamo wa Lawi.
And so Jacob said to Levi,
Kwa hiyo Yakobo akamwambia Lawi, kwa sababu umetenda hivi
because you have done this, you shall not prosper or excel.
hautafanikiwa kabisa.
And therefore, he blessed Judah,
Kwa hiyo akambariki Yuda
and said to Judah, the scepter of righteousness shall come from Judah.
na akamwambia Yuda, fimbo ya haki itatoka katika Yuda.
Judah shall drink wine
Yuda atakunywa mvinyo
and be like intoxicated one.
na atakuwa tena mvinyo ulio mkali.
And Judah shall carry the scepter.
Yuda atashika fimbo.
The scepter is the kingship.
Fimbo ya utawala wa ufalme ni inaonyesha juu ya utawala.
The scepter is kingship. So Jesus Christ came from the tribe of Judah.
Kwa hiyo Yesu Kristo anatoka kwenye kabila ya Yuda.
And Jacob said, you will be like a lion.
Na Yakobo akasema wewe utakuwa kama simba.
So Jesus Christ is the lion of the tribe of Judah.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni simba wa kabila la Yuda.
It is a word that the Father pronounced on him.
Ni neno ambalo Baba alitamka, na Yesu Kristo ni mfalme wa falme.
And Jesus Christ, he is the King of Kings. But let me tell you, when he went to God,
Lakini wacha nikwambie, alipoenda kwa Gadi,
you have to go and study all.
nataka tuwapitie pitia wote.
When he prophesied to God,
Alipotabiri juu ya Gadi, akasema, Gadi, wewe
he said, God, you troops
vikosi vya watu, jeshi
or army, troops, shall rise up against you.
litainuka kinyume chako, lakini siku ya 9 kama unaweza kusimama, utashinda, utashinda.
But on the last days, if you can stand, you shall overcome. You shall overcome. So in Deuteronomy chapter 33,
Kwa hiyo katika Kumbukumbu la Torati 33,
that time Moses was about to finish his ministry.
na wakati wa Musa alipokuwa anamaliza kukaribia kumaliza huduma yake, kwa hiyo Musa
So Moses called all the children of Israel,
akawaita wana wa Israeli wote,
all the 12 tribes, and he began to bless them.
yale makabila 12, na akaanza kuwabariki.
When he reached Reuben, Moses said, Reuben, you shall not die, but live.
Alipomfikia Ruben, Musa akasema, Ruben, hautakufa lakini utaishi.
This is the only pronunciation.
Hayo akafanya matangazo yake,
Because when Jacob cursed Reuben,
kwa sababu wakati Yakobo amemlaani Ruben,
if not because of Moses,
na kama si Musa,
Reuben might have died.
Ruben angekuwa amekufa.
But when he came to God,
Lakini alipofika kwa Gadi, akasema jeshi, jeshi
he said, a troop shall rise up against you.
litakuinukia kinyume,
But at the last days, when you strengthen yourself, it means when you pray, when you stand and pray, every curse in your life shall be broken.
lakini katika siku ya 9 utakapojitia nguvu, ina maana utakapoomba, utakaposimama na kuomba, kila laana kwenye maisha yako zitavunjika.
And that's what Moses said.
Na hivyo ndivyo Musa alivyosema.
When you go to the
Ukienda kwenye mpaka, kwenye Injili ya Marko,
Mark Gospel, and let's read the scripture. Mark chapter 5.
wacha nisome andiko, Marko mlango wa 5.
Mommy has preached over there.
Mama ameshahubiri hiyo kitu,
I'm not going to stay there, but I'll show you something.
mimi sitadumu hapo, lakini nitakuonyesha kitu katika kitabu cha Marko mlango wa 5.
Mark 5. You just read from verses 1 to maybe 10, if you can do it for 15, because they have to get the message in that way.
Watu lazima wapate ujumbe. So unasoma kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Pia alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Malaika mara yule makao yao yalikuwa pale makaburini, wala hakuona mtu yoyote, hakuwa na mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akakata ile minyororo na kuvunja vunja zile pingu, wala hakuwa na mtu aliyeweza Aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
We want which verse now?
Now I'm verse 4.
Okay, go up to maybe 5 or 6. Then we stop.
Njoo soma kwa haraka kidogo.
The light.
Soma kwa ria. Soma kwa haraka mtu.
You can't see where.
Yeah.
Yeah, because the light is dim. Okay, let me read English, then you translate.
Yes.
Let me start from verses
Wacha tuanze mstari wa kwanza.
number 4.
Tuanze mstari wa 4.
Because he had been often bound with chains and shackles,
Maana alikuwa amefungwa mara nyingi na minyororo na kamba.
and the chain had been pulled apart,
Na minyororo ilikuwa inakatika katika.
and the shackles broke into pieces.
Na vifungo vilikuwa vinakatika vipande vipande.
Neither could anyone tame him.
Hakuna mtu aliyeweza kumfunga.
And always, night and day, he was in the mountains, in the tombs, crying out and cutting himself with stones.
Na wakati wote, mchana na usiku, alikuwa milimani na kwenye makaburi, akikimbia, akilia na akijikatakata mwenyewe kwa mawe.
When he saw Jesus afar from far, he ran to worship him and cried with a loud voice and said, "What have you to do with me,
Alipomwona Yesu mbali kabisa, akamkimbilia ili amwabudu, na akalia kwa sauti kubwa na akasema, una nini wewe na mimi,
Jesus, Son of the Most High God?
Yesu mwana wa Mungu aliye hai?
I implore you by God that you do not torment me."
Ninakusihi kwa Mungu kwamba usitutese.
Let's end here. When you go read.
Hebu tuishie hapo, nenda kasome.
So the story you know,
Kwa hiyo hadithi hiyo unaijua.
Jesus went to that region,
Yesu akaenda kwenye huo mji na akashuka pale.
and the land Moses
Ile mtu alikuwa amepagawa.
gave to the Israelites,
Mungu aliwapa, Musa aliwapa amri wana Israeli kwamba kabila la Gadi
the tribe of Gad were living in the area we call Gadalands.
walikuwa naishi kwenye eneo linaloitwa Gadara.
So that area is called Gadalands.
Kwa hiyo lile eneo linaitwa Gadara.
It means that the tribe of Gad were living there.
Inamaanisha kwamba kabila la Gadi walikuwa naishi pale.
So when Jesus entered,
Kwa hiyo Yesu alipoingia,
this demon possessed who comes from the tribe of Gad,
huyu jamaa aliyepagawa na pepo, aliyetoka kwenye kabila la Gadi, aliyejaa na mapepo, Biblia inasema
full of demons. The Bible says the demons were legion.
yani mapepo walikuwa jeshi.
Legion is a troop of army
Yani jeshi ni kundi la maskari ambayo inakusanya maskari 5,000.
containing 500. And all these troops were living in one man.
Na makundi haya yote yalikuwa naishi ndani ya mtu mmoja.
So the Bible says many times he takes stones, cut himself, cried day and night, and he was living on the tomb.
Kwa hiyo Biblia inasema mara nyingi alichukua mawe na kujikatakata, akilia mchana na usiku, na alikuwa anaishi makaburini.
He was a living man, but he was living in the tomb.
Alikuwa ni jamaa mhai, lakini alikuwa anaishi kwenye makaburi.
He was living in a cemetery.
Alikuwa anaishi makaburini.
How can a man living, sleeping at the cemetery?
Inawezekanaje mtu aliye hai anaishi analala makaburini?
The demons has oppressed him so much that he can't do anything.
Pepo yalimkandamiza ujamaa kiwango cha juu sana kwamba hawezi kufanya chochote.
And Jesus entered there.
Yesu akaingia pale, akamwambia Yesu,
He saw Jesus and went and fall prostrate and said, "Please do not cast out."
akaenda akamwangukia na akasema, tafadhali usinitoe.
Listen, the man was demon possessed.
Sikiliza, jamaa alikuwa amepagawa na mapepo, lakini mapepo yakamtambua Yesu na akasema,
The demons had recognized Jesus and said, "You are the Son of God.
wewe ni mwana wa Mungu, una mamlaka, una nguvu,
You have authority. You have power. But don't send me the demons away."
lakini usimtoe huyu pepo atoke.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't send the demons away.
Usiwatoe hawa mapepo.
A demon of stronghold
Yaani ile pepo la ngome
had taken hold of his life.
limemtawala huyu jamaa, hawezi fanya chochote.
He cannot do anything. Now, Jesus spoke a word and the demon came.
Sasa Yesu akanena neno na pepo akatoka.
My question is this: why is it that Moses could not have delivered him?
Swali langu ni hili, kwa nini? Ni kwamba Musa hakuweza kumkomboa huyu.
In Genesis 49, verses 19,
Na katika Mwanzo 49 mstari wa 19,
Genesis 49, verses 19, the Father has pronounced a curse.
49 Mwanzo mstari wa 19, Baba alitangaza laana,
A troop,
jeshi
a multitude of troops
ya jeshi kubwa
shall overcome you, shall be on you.
litakushinda, litakuwa juu yako.
But when you strengthen yourself, you shall be overcome.
Lakini ukijitia nguvu utashinda.
Now, in the realms of the spirit, in the realms of the spirit, Moses does not have a higher rank
Sasa katika nyanja za kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, Musa hana kiwango cha juu cha mamlaka kuliko Yakobo, kwa sababu Musa alikuwa ni nabii
than Jacob. Because Jacob was a prophet and he carries the name of the Lord, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
na anabeba jina la Bwana na ni jina la Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
So in the spiritual realm, Jacob has authority more than Jacob had authority more than Moses.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho Yakobo ana mamlaka. Yakobo alikuwa na mamlaka zaidi ya Yakobo ya Musa.
So listen, I'm dealing with you the power of strongholds.
Kwa hiyo sikiliza, ninashughulikia na wachache. Nguvu ya ngome, nguvu ya ngome.
The power of strongholds. Now, Moses did not, he prayed for them.
Sasa Musa hakuwaombea,
But the spoken word of the Father,
lakini neno la Baba lililotamkwa, neno la Baba lililotamkwa ni kile kusanyiko, jeshi litakuwa dhidi yako
the spoken word of the Father, a troop shall be upon you, was upon the tribe of God.
ndio katika kabila la Gadi.
And therefore, when God,
Kwa hiyo wakati Gadi,
the demon-possessed man from the tribe of God, living in Gadara, when he saw Jesus, when the Spirit saw Jesus, the Spirit of sin, a higher authority.
yule jamaa aliyepagawa na pepo kutoka katika kabila la Gadi, akiishi Gadara, alipomwona Yesu, wakati roho alimwona Yesu, yani ile roho ikasema mamlaka ya juu.
So the words that Jacob pronounced, Jesus Christ, the King of Kings, the anointed one, has power and authority to set him free.
Kwa hiyo ile maneno Yakobo aliyotamka, Yesu Kristo mfalme wa falme, aliyepakwa mafuta, ana nguvu na mamlaka kumweka huru.
And the Bible says, Jesus spoke a word,
Na Biblia inasema Yesu akanena neno
and 500 or 5,000 demons
na mapepo 5,000 yakamtoka huyu jamaa.
come out of him. Sometimes when you are conducting deliverance,
Wakati fulani tunapofanya hizi ibada za ukombozi,
people want to do what they want to do.
watu wanataka kufanya wanachotaka kufanya.
When the demons were expelled,
Wakati yule pepo ameondolewa, yule jamaa mwenye pepo
the demon man asked Jesus, please do not send them away from our region.
akamsihi Yesu, tafadhali usiwatoe kutoka mjini kwetu,
Let the demons be around.
acha mapepo wawe wanabarizi barizi hapo.
You see, when people go through hard time,
Unajua watu wanapopitia nyakati ngumu,
when people go through addiction,
watu wanapopitia mambo ya kuathirika, watu wanapovuta
when people smoke and they become drunkish, to set them free, it takes a time.
na wanakuwa ni walevi, kuwaweka huru inachukua muda.
Why?
Kwa nini?
Because they enjoy.
Kwa sababu
They enjoy that evil they enjoy.
wanafurahia ile uovu, wanafurahia.
So the demon said, even though you have cast from me, don't drive them far.
Kwa hiyo pepo akasema, hata kama unanitoa kwangu, usiwapeleke mbali.
I have another brothers from the tribe of God.
Nina ndugu wengine kutoka katika kabila la Gadi, nina madada wengine kutoka kabila la Gadi.
We have another sisters from the tribe of God. The demon can also enter them
Kwa hiyo pepo anaweza kawaingia pia, kwa sababu tunajisikia furaha vizuri, tunajisikia tumeridhika.
because we feel comfortable. We feel comfortable. And Jesus commanded the demons, and they entered swine and rushed into the water.
Na Yesu akaamuru pepo na wakawaingia nguruwe na wakakimbilia majini.
And the person who had this one, a businessman, all the swines ran into the sea and they all died.
Na huyu jamaa aliyekuwa na mapepo, huyu jamaa mfanyabiashara, manguruwe wote wakalala mbele mwenye bahari na wakafia kule.
Listen, when people are demon possessed, when stronghold take hold of people's life
Hebu sikiliza, watu wanapokuwa wamepagawa na mapepo, wakati ngome zimeshika maisha ya watu katika maeneo yako, mahali unaishi, kama we si mtu wa maombi,
in your area where you live, if you are not a prayerful person, you can be affected by the demons.
unaweza ukaathirika na mapepo.
If you are not a prayerful person, whatever that you do at that area, you cannot be successful.
Kama we si mtu wa maombi, haijalishi unafanyaje katika hilo eneo, huwezi kufanikiwa.
That's why when we leave or move to another town and another city, As a believer, you must pray to the earth, to the environment.
Ndiyo maana unapoishi na ukaenda mji mwingine na mji jiji lingine. Kama mwamini lazima uombe pale kwenye ardhi, katika mazingira,
If there's any evil foundation, it is responsible of you to destroy that evil foundation.
ili kama kuna misingi yote ya kipepo, na kwa sababu yako ni jukumu lako kuharibu hiyo misingi.
Because if the foundation of God are destroyed, what shall the righteous do?
Maana kama misingi ya Mungu ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
So, Jesus, the anointed one,
Kwa hiyo Yesu Kristo aliyepakwa mafuta alikuwa na uwezo wa kutoa pepo,
was able to cast out the troops, the demons.
yale majeshi, yale mapepo.
How did God got these troops?
Huyu jamaa alipata wapi hayo majeshi ya mapepo?
It was a spoken word from the Father.
Ilikuwa ni neno lililonenwa na Baba.
It was a spoken word.
Ilikuwa ni neno lililonenwa.
Let me submit to you, my brethren.
Wacha nilete taarifa kwenu.
If you are under a minister and the minister is anointed
Kama uko chini ya mhudumu na huyo mtumishi amepakwa mafuta,
and you rebel against that minister
na wewe umeasi huyo mtumishi
and go to another place to join another minister,
na ukaenda kwa mtu mwingine kujiunga na huduma nyingine,
if the minister you have run to,
kama yule mhubiri uliyemkimbilia kule na ana upako na neema, na neema yake si kubwa kuliko mahali ulikotoka, wewe kwisha habari yako, huwezi kufanikiwa.
anointing and grace is not higher than where you are coming from, you cannot prosper. Because in the realms of the spirit,
Kwa sababu katika nyanja za kiroho,
the assignment grace differs.
yani kuna tofauti za neema tofauti katikati ya wahudumu, neema inatofautiana.
Among us, the ministers, the grace differs. So if you live from any anointed man or woman
Kwa hiyo ukitoka kwenye kanisa la mpako wa mafuta zaidi
in act of rebellion
na kwa namna ya uasi na ukachomoka,
and leave, you are adding more petrol into the fire.
yani unaongeza petroli kwenye mafuta, kwenye moto.
I'm talking about spiritual fathers
Ninaongea juu ya mababa wa kiroho na mababa wa kimwili
and biological fathers who are anointed.
ambao wamepakwa mafuta.
Let me set you one example.
Wacha nikupe mfano mmoja.
Joshua was leading the Israelites to the promised land.
Joshua alikuwa anaongoza wana Israeli kwenye nchi ya ahadi.
They reached Jericho, the first place.
Wakafika Yeriko, mahali pa kwanza, lakini Yeriko ulikuwa umefungwa.
But Jericho was overflowing with water. By God's miracle, the priest, they stepped into Jericho,
Lakini kwa muujiza wa Mungu, kuhani wakaingia kwenye mto Yeriko, na ule mto ukagawanyika kushoto na kulia, na makuhani wakasimama pale katikati ya mto.
and the river bounced left and right. And the priest stood in the middle of the river. So far as they were there, the river cannot come.
Na baada wako pale, mto hawezi kuja.
It was a miracle of God.
Ilikuwa ni muujiza wa Mungu.
After they have all crossed, another problem was Jericho.
Baada walipovuka wote, tatizo lingine la Yeriko,
Jericho was fenced with wall.
Yeriko lijengwa na kuta,
Nobody comes out, no one goes in.
hakuna aliyekuwa anaingia wala kutoka.
And without breaking Jericho, they cannot enter the promised land.
Na bila kuvunja Yeriko hawawezi kuingia nchi ya ahadi.
There are certain things in your life.
Yaani kuna vitu kwenye maisha yako usipovivunja, ukishindwa kuvivunja kupita maombi, kupitia kufunga, kuna vitu hautavifika, kuna maeneo utafika kwenye maisha yako.
If you fail to break them, if you fail to break them through prayer, through fasting, there are certain things that you cannot get. Jericho was the problem.
Yeriko ilikuwa ni tatizo.
What is hindering you?
Nini kinakuzuia?
What is stopping your advancement?
Nini kinakuzuia usisonge mbele?
Stronghold can stop you.
Yaani kuna kitu kinataka kuzuia.
But as a child of God, Jesus said, pray, pray, pray without ceasing.
Lakini kama mwana wa Mungu, Yesu akasema, ombeni, ombeni, ombeni bila kukoma.
When you pray, you'll be on fire.
Unapoomba unakuwa kwenye moto, unavunja ngome, unatoa hizo ngome.
You break strongholds. You cast them out. So the Bible says, they went Jericho.
Kwa hiyo Biblia inasema walikuwa Yeriko, na tatizo, hali imekuja sasa.
Instructions has come. Go round Jericho once a day.
Mungu akawaambia zungukeni Yeriko mara moja kwa siku, mara mbili kwa siku.
But on the seventh day,
Lakini katika siku ya saba
go round 7 times
nendeni kuzunguka mara saba na mpige matarumbeta.
and blew the trumpet. And they obeyed the instruction.
Na wakatii maagizo.
Sometimes when you are conducting deliverance, people want to do it.
Wakati fulani tunapofanya ibada za ukombozi, watu wanataka kufanya wanavyotaka wao.
The Bible says he charged them.
Biblia inasema akawaagiza, hakuna mtu anayestahili kuzungumza.
Nobody should talk. Go round the city.
Zungukeni mji,
Nobody should talk.
hakuna mwongeaji, kimya.
These days, if you tell the church of what the Holy Spirit is saying to you, many of church folks,
Siku za leo ukiliambia kanisa kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia, watu wengi wa kanisa wanafanya kinyume.
they do contrary. The Bible says, none of them opened his mouth.
Biblia inasema hakuna mtu aliyefungua kinywa chake.
On the seventh day, when the trumpet was blown,
Na siku ya saba walipoanza kupiga matarumbeta, kuta zikaanza kushuka, kuta zikaanguka.
the wall came down. The wall came down. The wall did not fall.
Ukuta haukuanguka.
The wall did not fall.
Ukuta haukuanguka kihivyo, yani haukuanguka hivi, yani ulianguka kwenda chini.
It did not fall flat. It went into the soil. Why?
Kwa nini?
God is a God of wisdom.
Mungu ni Mungu wa hekima.
If that wall falls down, it will break in pieces.
Kama ule ukuta ungeanguka kwa mbele hivi, ungeanguka katika vipande, na ingekuwa vigumu sana kwa watu na jeshi zima kukimbilia ndani ya mji.
And it will be very hard for the people and the army to run to the city. So the wall went on the soil.
Kwa hiyo kuta zikaanguka kwa kuzama chini.
History says that they picked some coins on it. When the wall went to the soil, they rushed to the city
Wakati ukuta umeanguka kwa kwenda chini, umezama, wakaingia kwenye mji
without sword.
bila upanga.
But the warrior,
Lakini mashujaa,
the lion conquered the tribe of Judah.
yani wale washindi, msimba wa kabila la Yuda, yani yule shujaa alikuwa nao.
The warrior was with them. And the Bible says they slain all the people, took their possessions.
Biblia inasema wakaua watu wote, wakachukua miliki zao.
And after that,
Na baada ya hapo
Joshua made a declaration.
Joshua akatangaza.
I want to read this to you.
Nataka nikusomee hii.
I'm talking of words
Ninaongea juu ya maneno
of people who are anointed.
ya watu waliotiwa mafuta.
When they declare a word,
Wanapotangaza neno,
it will have a great impact.
hilo neno litakuwa na madhara makubwa.
My brother, read to me from Joshua chapter 6, only verse 6.
Yoshua mlango wa 6 mstari wa 6.
Joshua 6
Joshua 6
and verse 26.
mstari wa 26. Mtu mmoja mwenye macho ya kijanja aje kusoma hapa. Joshua 6 mlango mstari wa 26.
Somebody should help our brother. Yeah, the light. Okay. Joshua 6:26.
Joshua sura ya 6 mstari wa 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Akaweka misingi wake kwa kufukuliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
Only verse 6. Sorry, only verse 26. Thank you.
Asante.
English said,
Inasema
then Joshua chided them at that time, saying, cursed be the man
Joshua akawaapisha wakati ule akasema, alaaniwe mtu
before the Lord who will rise up and build this city Jericho.
mbele za Bwana atakayeinuka na kujenga huu mji wa Yeriko.
He shall lay its foundation with his firstborn,
Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza
and with his younger son
na kijana wake wa mwisho,
he shall set its gates.
yani malango yake yatakapojengwa mzaliwa wake wa mwisho afe.
A powerful declaration.
Tangazo lenye nguvu.
Joshua,
Joshua
the man of God,
mtu wa Mungu anatangaza neno
declared a word and said, this city Jericho,
kwamba huu mji Yeriko
nobody will rise up
hakuna atakayeinuka
and build this city again.
na kuujenga huu mji tena.
If somebody rise up to build this city Jericho, when he laid a foundation, his firstborn shall die.
Na kama mtu akiinuka kujenga huu mji Yeriko, anapoweka msingi, mzaliwa wake wa kwanza atakufa.
When he finished the wall, the second son will die.
Anapomaliza kuta, mtoto wa pili atakufa.
This was a declaration from a man of God, a powerful man of God.
Hilo lilikuwa ni tamko kutoka kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu mwenye nguvu.
Let me read something to you.
Hebu nikusomee kitu kingine hapa.
400 years later,
Miaka 400 baadaye, baada ya hii miaka 400 baadaye,
after this, 400 years later, a man who doesn't know
huyu jamaa mwingine ambaye alikuwa hajui
how Jericho was built, how Jericho was destroyed, he stood up and wanted to build Jericho.
jinsi Yeriko ilivyojengwa, jinsi Yeriko ilivyobomolewa, akasimama na akataka kujenga Yeriko.
Turn with me with 1 Kings.
Hebu fungua nami Wafalme wa Kwanza.
I will finish right now.
Ninamaliza sasa hivi.
I'm reading 1 Kings 16 and verse 34.
Falme wa Kwanza mstari wa 10, mlango wa 16 mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza 16:34.
We will be through any moment.
Wafalme wa Kwanza 16:34. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Amen.
Amen.
1 Kings 16:34.
Wafalme wa Kwanza 16:34.
In these days, Hiel of Bethel
Na siku hizi Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
built Jericho. He laid its foundation with Abiram,
akaweka misingi yake kwa Abiram
his firstborn,
kijana wake wa kwanza,
and with his younger son,
na kwa kijana wake wa mwisho
Segub. He set up its gates according to the word of the Lord, which he has spoken through Joshua, the son of Nun.
Kerubi akaweka malango yake kulingana na neno la Bwana alilonena kupitia Joshua mwana wa Nuni.
400 years later, this man doesn't know the history of Jericho.
Miaka 400 baadaye, huyu jamaa ambaye hakujua historia ya Yeriko akasimama akaanza kujenga Yeriko.
He stood up, started to build Jericho. As soon as he laid the foundation, the firstborn died.
Alipoweka tu msingi, mzaliwa wa kwanza akafa.
He doesn't know how the boy died.
Hakujua jamaa alikufaje huyu mzaliwa wa kwanza.
When he finished the wall and put in the gates, the last born died.
Alipokuwa anamaliza kuta zake na kuweka malango yake, kijana wa mwisho naye kwisha.
There are misfortunes in the world we live in.
Yaani kuna bahati mbaya nyingi maisha tunayoishi,
Foundations.
misingi.
When people declare a word, words shall never die.
Watu wanapotangaza neno, maneno hayafagi.
400 years later,
Miaka 400 baadaye,
this man, a poor man who wanted to do good for the people of Jericho, laid the foundation.
huyu mtu maskini wa watu aliyetaka kufanya vema kwa ajili ya watu wa Yeriko, kuweka msingi tu, mazalio wake wa kwanza kafa.
His firstborn died. What happened?
Nini kimetendeka?
After finish
Yaani atataka kumalizia
the walls and fixing the gate, the younger son also died.
mikuta, anapomaliza tu na kuweka malango, kijana mdogo wa mwisho naye anakufa.
Why?
Kwa nini?
My brethren, there are things that are happening in our nations and our cities.
Wapendwa wangu, kuna mambo yanatendeka kwenye mataifa yetu na kwenye miji yetu.
Many of them, there is a cause.
Mengi yao kuna laana.
Many of them.
Mengi yao kuna laana.
So what do we learn from this?
Kwa hiyo tunajifunza nini katika haya?
Destroying strongholds,
Yaani ngome za
evil foundations.
hata misingi.
A very strong man in Africa. I don't want to mention the name because most of you may know him.
Wengi wenu mnaweza mkawa mnamjua mmoja wa watumishi wa Mungu mwenye nguvu Afrika.
He went to U.S. in Texas
Alienda US na akatuambia katika kongamano kubwa,
on a very big conference. This man has a big congregation.
huyu jamaa ana kusanyiko kubwa, ana kundi kubwa, anafanya mambo makubwa.
He healed and delivers. When the man of God was preaching from South America, and that man had the gifts in the area of deliverance, very powerful.
Mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri kutoka Amerika Kusini, na yule jamaa ana kipawa katika eneo la ukombozi lenye nguvu kabisa,
He was praying for the congregation.
alikuwa anaombea lile kusanyiko,
More than 5,000 gathering.
zaidi ya watu 5,000 wamekusanyika.
This man of God was standing, fell on the ground, and began to manifest.
Huyu mtumishi wa Mungu alisimama tu akaanguka na kaanza kudhihirisha pepo, na pepo Akanena kutoka kwa huyu mtumishi
And a demon spoke from him. that we are the gods of your fathers.
kwamba sisi ndio chanzo cha laana zako.
Your father, your grandmother, and they worship me.
Wa baba yako na babu zako waliniabudu.
You have left us.
Wewe umejifanya umeokoka, umetuacha.
I am the one who has been destroying your ministry.
Mimi ndiye yule ambao nimekuwa nikiharibu huduma yako.
That's why when it grows, it comes down.
Ndio maana inapokuwa ninaishusha.
And the man of God and many pastors came.
Mtumishi wa Mungu na wachungaji wengi wakaja, wakamwekea mikono,
Lay hands on him. Cast the demon, the idol.
wakatoa hiyo pepo za miungu na mavunja, na wakanena kinabii.
Bind the idol. And spoke prophetic. Now his ministry is very great.
Na sasa huduma yake ni kubwa.
Listen,
Nisikilize,
I'll end here because of our time.
nitaishia hapo kwa sababu ya muda wetu.
Jesus said, how can a strong man
Yesu akasema, mtu mwenye nguvu anawezaje
enter the house of a strong man
kuingia katika nyumba ya mwenye nguvu isipokuwa anaweza kumfunga kwa kumkamata kabisa
unless he could able to bind, tie him, then before he can take his goods?
kabla ya kuchukua vitu vyake.
But when the stronger man, greater than that man, when it comes, because it's greater,
Lakini mwenye nguvu zaidi zaidi ya huyo mwenye nguvu anapokuja na anaiua ukubwa wake,
he will be able to bind that strong man, take all the goods, things that are stolen,
atakuwa na uwezo wa kumfunga yule mwenye nguvu na kuchukua vitu vyote na vitu vyote vilivyoachiwa,
stolen of peace,
amani iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, mafanikio, amani, furaha.
stealing of peace, prosperity, peace, joy. That man will ban him
Huyo mtu atamfunga
and take all his goods.
na atachukua sasa mateka vitu vyake.
When the Pharisees criticized him
Wakati Mafarisayo wamemkosoa Yesu,
and said, if I'm doing this by the spirit of a demon,
akasema kama nafanya hii miujiza kwa roho ya mapepo,
what kind of a spirit your children are using to cast out devil?
ninyi watoto wenu wanatoa mapepo kwa roho gani?
Hallelujah.
Haleluya.
In other words, all believers, because of Jesus, the anointed one, who has anointed us and given us power over unclean things,
Kwa maneno mengine, waamini wote kwa sababu ya Yesu aliyepakwa mafuta, aliyetutia mafuta na kutupatia nguvu juu ya mapepo, kutembea juu ya nyoka na nge,
to walk on serpents and scorpions, that nothing shall enemies
na kwamba hakuna adui atakayetuzuru
hurt us. When we exercise our right
tukitumia kazi hiyo, haki yetu, na kuchukua nafasi zetu kwa neno la Mungu, ngome, mapepo, nguvu za giza zitapiga magoti na kusujudu, maana mtu mwenye nguvu anaishi ndani yetu.
and take position with the word of God, strongholds, demons, powers of darkness will surely bow. Because the stronger mind is living on us. Be on your feet.
Tafadhali tusimameni wote,
I'll seek permission. We are going to pray for just 4 minutes.
tunaenda kuomba tu kwa dakika 4.
When I say prayer, I want to hear your voice praying.
Nikisema maombi, nataka nisikie watu wakiomba.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I said we are going to pray.
Nimesema tunaenda kuomba, tunaenda kuomba.
We are going to pray. If you feel like clapping your hand, pray and clap your hand.
Ukisikia kupiga makofi, piga makofi ukiomba.
Take authority.
Omba kwa mamlaka.
Okay, God says help us.
Kuna vitu vinatendeka. Haleluya.
Hallelujah.
Yani sauti yako isikike.
I said we are going to pray.
Nimesema tunaenda kuomba.
Now, Apostle Paul said,
Sasa Mtume Paulo anasema
I wanted to come to you,
nilitaka kuja kwenu, lakini shetani alinizuia.
but Satan hindered me. This is the man who went to the third heaven.
Huyu ni mtu alienda kwenye mbingu za tatu.
And Paul said, what I saw, I cannot explain.
Na Paulo anasema nilipoona siwezi kuelezea.
A powerful man of Paul,
Yaani mtu mwenye nguvu kama Paulo, devil alimzuia.
Satan hindered him. If Satan can tempt Jesus,
Shetani aliweza kumzuia hata Yesu.
who do you think you are?
Wewe unafikiri wewe ni nani?
Unless you pray.
Isipokuwa umeomba.
Unless you pray.
Isipokuwa umeomba.
Listen, do you know this in the Swahili language? There is power mighty in the blood. Do you have in Swahili?
Mnaujua wimbo?
But do you know the English? There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the precious Jesus Christ. There is power. Okay, if you don't know how to sing it.
Imo nguvu, nguvu Ajabu damni mwa
About the blood. Okay. I want you to sing, sing, sing with all your might.
Imba kwa nguvu kabisa.
Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa
Everybody sing with all your might. Rasekataraboya. Randara shikadaya badoya. Rasakaya daramondo. Rakataya da sandarade. Begin to pray.
Anza kuomba.
Begin to pray.
Omba wewe,
Begin to pray.
mwana
omba.
We take authority over every power of darkness.
imo nguvu,
Omba kinyume cha nguvu za giza.
We magnify your name.
nguvu, nguvu,
Pray.
Omba.
nguvu ya
Pray over your life.
Omba.
Pray for your church.
damni
Omba kwa kanisa lako.
mwa Yesu
Hallelujah.
Hallelujah.
Brother, let the music
imo nguvu,
Subiri, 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 subiri.
go down with the instrument. You have to make it down. I will hear the prayer. Brother, so let them sing. But it shouldn't be too much.
Waimbaji waimbe lakini sauti za kawaida, anataka kusikia maombi.
Okay. God bless you.
Mungu abariki.
Now, we are going to pray.
Sasa tunaenda kuomba.
Take authority over
nguvu,
Chukua mamlaka juu ya ngome yoyote kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye makanisa yetu, kwenye miji yetu.
every form of stronghold in your life, in your family, in our churches, in our cities. Begin to pray.
Anza kuomba.
Begin to pray. Take control.
Anza kuomba, tawala, tawala.
Take control. Lava. Rakata. Sakayadoya. Radaya Sanda. Mandorobokuta. We take authority. We take authority over every stronghold.
Tunachukua mamlaka juu ya kila ngome, juu ya kila ngome.
Over every stronghold.
nguvu,
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Take authority.
Hey, chukua mamlaka katika jina la Yesu.
Rasakataya. Mandorobo.
Omba mwanaume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shakayada. In the name of Jesus. We loose you by the power, by the authority of Jesus Christ.
Na wafungua kwa nguvu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Randa, Radayadaya, Mando, Saka, Mandorobo, Ramamabodaya, Radaya Bashidaraba, Rashakayade, Warrior Rada Seke, Rasakayade, Mandorobo, Rasikayandeya, Mandarababodayaba, Yay, Radaya Baba.
Rebo zikataya barabo. Piga makofi ukiomba. Omba kwa kumaanisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ngome zianguke, nguvu za giza ziachie, roho za upinzani zitoke, nguvu za kwa jina la Yesu. Shakatarabozeketa kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Thank you, Jesus.
mwa Yesu,
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Jesus.
Yes, asante Yesu.
Yes, Jesus. Holy Spirit, we give you praise.
Ndio Bwana. Kuna shetani ameshinda.
Our Lord and our God.
Hallelujah.
We take authority.
Tunachukua mamlaka.
We take authority. We take authority over the city, over Tanzania, over the city, over the city,
Tunachukua mamlaka. Tunachukua mamlaka juu ya nguvu za giza, juu ya nguvu za giza, juu ya nguvu za
Muweza,
over the city, over the churches.
jina Yesu, juu ya eneo hili, juu ya kanisa, katika robosa yerebozikata, kwa jina la Yesu tunaharibu na kuangusha utawala wa giza katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika biashara zetu, katika miili yetu, katika ndoto zetu, kwa ajili ya hatima zetu, kwa jina la Yesu tunaangusha utawala wa giza kwenye biashara.
Radaya Badoya, Ramamamandoya, Radaya Baboya, Radaya Doya, Randara Baba, Shakayaba, Shandaya Baba, Moria Mate, Rakatayabo. Yes, Lord. Yes, Holy Ghost. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship your name.
In the name of Jesus.
We glorify your name.
Kwa jina la Yesu tunakutukuza.
Thank you for the Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Thank you for the power.
Oh, asante Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you.
Asante.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Listen.
Ndani ya jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now,
Sasa
this man Paul, who went to the third heavens,
huyu mtu Paulo alienda kwenye mbingu tatu,
gave us a revelation in Ephesians chapter 6
anatupatia ufunuo katika Waefeso mlango wa 6
that we have principalities and powers in the high places and the wicked spirit.
kwamba tuna mamlaka na utawala wa giza katika nyanja za kiroho na maeneo ya uovu.
We are going to pray for the nation of Tanzania.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya taifa la Tanzania,
For the nation of Tanzania. And later we send a prayer to Africa.
na baadaye tutapeleka maombi Afrika,
And we pray for the city of Dar es Salaam.
na tutaomba kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam.
We are praying in the name of Jesus.
Tunaomba katika jina la Yesu.
Fire has set ablaze.
Moto lazima uanze.
The fire must burn.
Moto lazima uwake.
Begin to pray for Tanzania.
Lazima tuombee Tanzania.
Pray for the government.
Ombeeni serikali.
Pray for the president.
Ombea rais.
Ratayadea.
Yebege. Kwa jina la Yesu.
Mandarateya. Father, we pray.
Baba, tunaomba.
We pray for Tanzania.
Tunaomba kwa ajili ya Tanzania.
We pray for the nation.
Tunaomba kwa ajili ya taifa.
We pray for the city.
Tunaomba.
We pray. We pray for the city.
Tunaomba. Tunaomba juu ya Tanzania. Kwa jina la
Ratayaboya.
Yandarabotaya, Rataya Bakotoyaba, Mandorobote. Yes, Lord. Take authority.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Take authority.
Chukua mamlaka.
Take authority.
Chukua mamlaka.
Take authority.
Chukua mamlaka.
Take authority over works of the enemy.
Chukua mamlaka juu ya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Now we are bringing all churches
Tunaombea makanisa yote hapa Tanzania, katika Afrika.
in Tanzania, in Africa. We are praying for our continent first.
Tunaombea bara letu kwanza, kwamba kanisa la Mungu lazima liwe moto,
That the church of God must be on fire. And anything that is
na chochote
hindering the progress of the churches, may the power of God be released.
kinachozuia mwendelezo wa kanisa, acha nguvu za Mungu ziachilie.
Let's begin to pray for the churches.
Hebu tuanze kuomba.
Rasakayadea, Mandorobodeya.
Ombeni kwa sauti katika jina la Yesu.
We pray for the churches.
Tunaomba juu ya makanisa, makanisa ya Afrika katika jina la Yesu.
We pray for Tanzania. We pray for Africa. We pray for the nation.
Tunaomba juu ya taifa, tunaomba kwa ajili ya rais katika jina la Yesu.
We pray for the president. Let your mighty power be seen now. Be seen now. In the name of Jesus.
Yes sir. Ndakazakata kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Ghost. Holy Spirit. Radaya Badeya.
Yesekerebosaya ikalabazantaya yeselebosaka yosalamasaha indalabasaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Radaya Babadoya. Radaya Sanda. We give a praise. In Jesus' name. In the name of Jesus. Listen.
Sikia,
We are all partakers
sisi wote ni washiriki wa maono
of the vision of Bishop Stella Mate.
wa Askofu Stella Mate.
We are all partakers.
Sisi wote ni washiriki.
This is a big vision.
Haya ni maono makubwa, maono
A vision that God has birthed in her heart.
ambayo Mungu ameyazalisha ndani ya moto.
We are going to pray for the vision and her ministry.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya maono na huduma yake.
May God Almighty release anointing, anointing, financial anointing.
Mungu mwenye nguvu achilia upako, upako, upako wa kifedha.
Hallelujah.
Haleluya.
And